Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwa mara nyingine usikilize historia ya maisha ya mtakatifu. Namna ya pekee siku ya leo na kuletea historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Agnesi ambaye kanisa humkumbuka tarehe 21 mwezi Januari kila mwaka. Ni mtakatifu ambaye aliishi kwa muda mfupi hapa duniani, aliishi maisha ya utakatifu, aliifia imani hasa kwa kuishi maisha ya usafi wa moyo. Ninayekuletea historia hii fupi ni mimi Frateri Steven Anthony Lubaita, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Katika historia hii fupi ya maisha ya Mtakatifu Agnesi tutakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tutaangalia juu ya kuzaliwa kwake, maisha yake kwa ujumla, namna ambavyo aliishi, akateswa na mwisho kuifia dini kama mtakatifu. Katika sehemu ya pili tutaangalia juu ya mafundisho ya Mtakatifu Agnesi, namna ambavyo kwa kufuata mafundisho yake tunaweza tukaishi nasi utakatifu. Kumbe katika sehemu hii ya pili tutaijadili namna ambavyo tunaweza tukajaribu kama Wakristo kuishi vile ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu. Karibuni sana na asanteni.
Mtakatifu Agnesi anaheshimika sana katika kanisa, ndiyo maana jina lake linatajwa katika sala ya kwanza ya Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Agnesi pamoja na Mtakatifu Cecilia alikuwa mmoja wa wafia dini na wa mapema zaidi sana, ambaye jina lake liliheshimiwa na kuingizwa kwalo katika kanuni ya Kiroma, yaani sala ya Ekaristi ya kwanza katika misa. Jina lake katika lugha ya Kilatini linamaanisha mwanakondoo. Kwa hiyo tangu karne ya 16 kila mwaka katika sikukuu yake wana kondoo wawili huletwa kwenye basilika ya Kirumi iliyojengwa juu ya kaburi lake. Pamba, yaani manyoya yao, hunyolewa na kufuma katika paria mbalimbali, vazi linalofunika mabega. Paria hizi huwekwa baadaye kwenye mabega ya maaskofu wakuu na Papa mwenyewe katika siku ya watakatifu Petro na Paulo. Pamoja na fimbo yake, paria hufananisha jukumu la askofu kama mchungaji. Ni machache sana yanayojulikana kuhusu Mtakatifu Agnesi, isipokuwa kwa maneno mafupi ya Mtakatifu Ambrosi yaliyoandikwa miongo mingi baada ya kifo chake. Hati hiyo iliandikwa na Mtakatifu Ambrosi ina mwanzo mzuri, kwani inaelezea juu ya maisha ya Bikira Mtakatifu Agnesi. Kuhusu jina lake, unyenyekevu na kifo cha imani. Mtakatifu Ambrosi anazungumza kwa pongezi, lakini hasa juu ya umri wake, akiona kwamba yeye alikuwa na umri wa miaka 12 tu. Lakini alikuwa imara na tayari hata katika vitisho, mateso na kifo chenyewe, kumpenda Kristo kwa ujasiri zaidi ambao mwanadamu wa kawaida asiyekuwa na imani si rahisi kufanya hivyo. Kuzaliwa. Agnesi alizaliwa mwaka 291 baada ya Kristo katika mji wa Roma nchini Italia barani Ulaya. Alizaliwa katika familia tukufu ya Kikristo huko Roma. Inasemekana alikuwa mrembo sana, mzuri wa sura, kitu ambacho pamoja na mali na utakatifu wake vilisababisha vijana wengi wa vyeo kumtafuta ili wamchumbie na mwisho awe mke wao. Lakini macho ya Agnesi yalimuona mmoja tu ambaye alikuwa mzuri sana kuliko wote, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wake. Baada ya kuchukua uzuri wake, Hakuweza kumwangalia mtu mwingine yoyote. Alijitoa kwa maisha ya ubikira. Hata hivyo, kinachofahamika ni kwamba tangu akiwa mtoto alitamani kutolea maisha yake kwa Mungu, hivyo alikataa kuchumbiwa. Kijana mmoja aliyejaribu kumshawishi avunje nadhiri yake ya ubikira alipigwa upofu, lakini Agnesi alimwombea na aliweza kupona. Agnesi akiwa na umri wa miaka 12 alipelekwa hadi ya mbele ya altare ya Minerva, yaani mungu wa uongo, huko mjini Roma, Italia. Akaamuliwa kutii amri ya Kaisari na kutia ubani juu ya makaa ya moto kama ishara ya kumwabudu mungu huyo. Bila hofu, Agnesi alisimama mbele ya altare kati ya askari na watesaji, akakataa kabisa. Akainua macho na mikono yake kwa Bwana Yesu mchumba wake, akafanya ishara ya msalaba. Ujasiri ambao kawaida usingewezeka kwa hali iliyokuwa ikimzunguka wakati huo. Zawadi hiyo ya kipekee, hata hivyo, haikupokelewa vyema wala kueleweka vyema na vijana wa wakati wake. Agnesi aliripotiwa kwa gavana wa eneo hilo Sempronius kwa kuwa Mkristo. Katika jaribio la kumzuia kutoka kwa kiapo chake cha usafi wa moyo, mkuu wa mkoa alijaribu kwanza kumshawishi Agnesi kutoa dhabihu kwa miungu ya Kirumi, lakini Agnesi alikataa. Moyo wake ulikuwa thabiti katika kujitolea kwa mpenzi wake Kristo. Kisha gavana huyo alijaribu kumtisha kwa kumwonyesha baadhi ya vyombo vya mateso mikononi mwa mnyongaji mkatili mwenyewe. Bado pia Agnesi hakuonyesha woga na alikataa kufikiza ubani kwa miungu ya uongo. Akiwa na hasira, mkuu wa mkoa aliamuru apelekwe kwenye madanguro, yaani sehemu ambako wanajiuza wanawake, ili kudhulumiwa na wanaume wasio na maadili. Kifo chake. Inasemekana aliuawa kishahidi akiwa na umri wa miaka 12. Alifariki tarehe 21 Januari mwaka 304 baada ya Kristo. Alizikwa umbali wa maili 1.5 kutoka eneo la wazazi wake ambalo liko nje kidogo ya mji wa Roma. Kumekuwa na maelezo kadha wa kadha juu ya kifo chake. Kulingana na Mtakatifu Ambrosi, Mtakatifu Agnesi aliuawa kwa kuchoma moto akiwa na miaka 12. Lakini wengine wanaeleza kwamba walijaribu kumchoma moto Mtakatifu Agnesi, lakini mtakatifu huyo alibaki bila kujeruhiwa kwenye moto akimwomba Mungu. Baada ya hayo waliamua kumchoma kisu kwenye koo. Kanisa kubwa lilijengwa juu ya kaburi lake mnamo mwaka 324. Mpaka kufikia mwaka 630 kanisa hilo lilikuwa tayari limefanyiwa ukarabati na Papa Honorius. Kulingana na mapokeo, binti ya mfalme Konstantino Mkuu, mfalme wa kwanza kugeukia Ukristo na kuhalalisha zoea la dini hiyo, aliugua ukoma. Jina lake lilikuwa Konstantina. Alipokuwa akitafuta uponyaji, alikaribia kaburi la shahidi na Bikira Agnesi na akamwomba kwa machozi maombezi yake. Hadithi hiyo inaeleza zaidi kwamba Konstantina kweli aliponywa, na kwa shukrani baba yake aliagiza ujenzi wa kanisa juu ya kaburi la Mtakatifu Agnesi. Hata leo kanisa linapamba sehemu hiyo hiyo. Hadi leo linaitwa kwa heshima ya Mtakatifu Agnesi, na hadi leo waamini wanaomba maombezi ya Agnesi kwa mtindo sawa na Konstantina katika siku zake. Hakuwa na woga chini ya mikono katili ya wauaji, hakushtushwa na uzito mzito wa minyororo iliyokuwa ikikatika.
Akiutoa mwili wake wote kwa upanga wa yule askari mkali, akiwa bado hajui mauti, lakini yuko tayari kukabiliana nayo. Yeye kama bibi harusi hangeharakisha kwenda kwenye kochi, kama vile bikira alienda kwa furaha mahali pa adhabu na hatua ya haraka. Kichwa chake hakikupambwa kwa nywele zilizosokotwa, bali pamoja na Kristo. Wote walilia, yeye peke yake hakuwa na machozi. Wote walishangaa kwamba alikuwa tayari kupoteza maisha yake ambayo alikuwa bado hajayafurahia. Kila mmoja alistaajabu kwamba sasa kulikuwa na mtu wa kutoa ushahidi kwa uchungu ambaye bado hakuweza kujiondoa kwa sababu ya umri wake, na alifanya hivyo kwamba anapaswa kuaminiwa kuhusu Mungu ambaye ushahidi wake kuhusu mwanadamu haungekubaliwa, kwani yale yaliyo nje ya maumbile yametoka kwa mwanzilishi. Muuaji alitumia vitisho jinsi gani ili kumfanya amuogope? Ni vivutio gani vya kumshawishi? Ni wangapi waliotamani aje kwao katika ndoa? Lakini alijibu, itakuwa ni jeraha kwa mwenzi wangu kumtazama yeyote anayeweza kunipendeza. Yeye aliyenichagua mimi kwanza kwa ajili yake atanipokea. Kwa nini unanichelewesha mnyongaji? Acha mwili huu uangamie ambao unaweza kupendwa na macho ambayo mimi nisingeyapenda. Alisimama akaomba, akainamisha shingo yake. Unaweza kuona mnyongaji akitetemeka kana kwamba yeye mwenyewe alikuwa amehukumiwa, na mkono wake wa kulia unatetemeka, uso wake ukibadilika rangi, akiogopa hatari ya mwingine, wakati msichana hakuogopa kwa ajili yake mwenyewe. Tangu kifo chake hata leo, Mtakatifu Agnesi anapendwa sana mahali pengi na watu wengi. Mtakatifu Agnesi anaheshimika kama msaidizi na mwombezi wa pekee mbinguni wa fadhila ya usafi wa moyo. Kwa mantiki hiyo, Mtakatifu Agnesi ni mwombezi pia wa vijana, mabinti, watoto, waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia. Pia watunza bustani nao wanadai kwamba Mtakatifu Agnesi ni mwombezi wao. Kila mwaka tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Agnesi, kondoo wawili weupe ambao ni ishara ya usafi wa moyo wanabarikiwa katika altare maalum na Papa, na manyoya yake hutumika kutengenezea paria ambayo Baba Mtakatifu anawavisha maaskofu wakuu anapowatuma kama ishara ya kushiriki kikamilifu ofisi ya kipapa. Napenda kunukuu maneno ya Mtakatifu Agnesi mwenyewe, anasema: unaweza kuchafua upanga wako kwa damu, lakini huwezi kamwe kuchafua mwili wangu niliouweka wakfu kwa Kristo. Sala. Mtakatifu Agnesi, katika umri mdogo ulitoa maisha yako kwa Kristo, ukimchagua yeye pekee kuwa mwenzi wako. Uaminifu wako kwa Kristo haukuyumba, ukionyesha unapendelea kifo kuliko usaliti. Tafadhali niombee na mimi ili pia nimchague Kristo kuwa mchumba wa nafsi yangu na kuwa mwaminifu kwake hata kifo. Mtakatifu Agnesi, uniombee. Yesu, ninakutumainia wewe.
Baada ya kusikia historia fupi ambayo ni nzuri na yenye utajiri wa mafundisho kutoka maisha ya Mtakatifu Agnesi, tumejifunza mengi ambayo yanaweza kutusaidia nasi kuishi utakatifu na mwisho kumfikia Mungu ambaye ni mtakatifu kabisa. Wengi husema kwamba maisha ya utakatifu yamewekwa kwa ajili ya watu wachache, kumbe ni vigumu kuwa mtakatifu. Si kweli, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa historia hizi za maisha ya utakatifu. Tunaalikwa kila siku kujitahidi ili mwisho wa siku nasi kupitia mifano ya maisha ya watakatifu tuweze kuufikia utakatifu.
Katika sehemu ya pili tutaangalia juu ya mafundisho ya Mtakatifu Agnesi ambayo tunaweza kuyafata na kuyahusianisha na maisha ya sasa ili yatusaidie nasi kuufikia utakatifu. Niendelee kukuomba ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanatolewa ili kuutajirisha na kuyatajirisha maisha yako ya utakatifu. Asanteni sana na Mungu awabariki.